Wasafi Festival behind the scenes all access.
Yes, ni siku nyingine tena tukiwa bado tuko Kahama kwa ajili ya behind the scene all access ya Wasafi Festival. Ndio stage kama unavyoiona hapo iko inasetiwa setiwa nini kwa ajili ya baadaye kivumbi kitakuwepo hapa. Kama unavyoona mafundi wakiendelea kutengeneza tengeneza hapa nini, kucheck sound. Hii ndio sound check ambayo inafanyika sasa hivi, lakini pia ukiachana sound check, stage ambayo imefungwa, nafikiri hata wewe unaiona bonge moja la stage, ma stage ambayo Tanzania yani anafungwa kama hivi mara chache sana katika show kama hizi kubwa, lakini pia ni kwa ajili ya kimataifa tu.
2, 1, 2. Yeah. Microphone check up, 1, 2. Oh yeah. Feels good, right? I'm happy to be myself right here. Yeah.
Nafikiri unaiona stage jinsi ambavyo ipo au vipi eh?
You ready to rock and roll tonight?
Mziki uliofungwa, light ambazo zimefungwa pia bana, anaonyesha kwamba Tanzania sasa hivi kiburudani tunakuja na tunafanya vizuri sana.
Yeah. Yeah. On to the next one. Okay. 2, 1, 2. Oh yeah.
Angalia stage kama hii hapa. Miaka ya nyuma stage kama hizi hapa hazikuwa zinafungwa.
Mic check 1, 2. Yeah.
Kwa wale ambao wanafuatilia burudani, lakini pia kwa wale ambao wanaojua muziki na mashow, mafestival kama haya, hizi stage zimeanza kufungwa miaka hii hapa, kutoka analog kuja digital, ndio vitu kama hivi hapa vimebadilika na mambo mengi sana yanaendelea.
Right here. Fly by, fly high, and the blue sky. Oh yeah. Yeah. 2, 3. It's just right.
Kama unaona pale kuna mshikaji anatengeneza tengeneza drums nini, anaandaa ili baadaye kivumbi kiwepo, maspika kama hivi, yani inaonyesha kwamba Tanzania sasa hivi tunakuwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Just right. It's just right. And put right. Yeah. Oh yeah. Easy, easy. Let's rock and roll it.
Tutaenda kupiga story na mafundi tujue walipitia changamoto zipi wakati wanatengeneza tengeneza stage hapa, wakati wanafunga sound, wakati wanafunga lights.
Easy. Let's do this right. Easy. Oh yeah. 10, 10.
Unajua kuna vitu vingi sana vinaendelea.
Yeah?
Tutaenda kupiga nao story afu tujue ilikuwaje. Mimi naitwa Chucks, nipo na Kisanga.
Yeah, 2, 1, 2.
Tuendelee kupiga story na mafundi, lakini pia kuona jinsi ambavyo stage imeandaliwa kwa ajili ya usiku wa leo wa Wasafi Festival.
Wasafi Festival behind the scenes all access.
Yo, bana, tumekuja mpaka stejini kabisa huku sehemu ambayo ndo shughuli yenyewe itaenda kufanyika hapa, unaona eh? Kama nilivyokuambia mafundi wapo wanaendelea na kutengeneza tengeneza stage ili izidi kuwa bora zaidi. Kama unavyoona hapo watu wa lights, watu wa sound pia wanafunga funga mziki hapa. Bana, sasa tungoja tuzungumze kidogo hapa na huyo anaonekana ni mtu wa sound mzee, inakuwaje? Kwa vizuri.
Shwari, nakuaje?
Wewe unaitwa nani?
Fresh kabisa. Naitwa Kevin.
Naitwa Kevin.
Ndio.
Sana sana unajihusisha na nini? Sound au una set hizi waya nini? Yaani unajihusisha nini wewe mzee wangu?
Niko katika kitengo cha usetiji wa drums nikiwa na engineer Jovin. Huyo ndio official engineer ambaye anahusika na shughuli kubwa kabisa jioni ya leo.
Yeah, yeah. 2.
Okay.
Mic check 1, 2.
Ila kubwa kuliko ni DJ drums ambayo itahusika hapo.
Mic check 1, 2.
Ndio kitengo
Yeah.
Kwa hiyo upo kwenye
kikubwa.
Oh yeah.
kuangalia jinsi ambavyo drums zinafungwa, sound yake na nini na kila kitu, si ndio?
Yeah. Mic check 1, 2.
Yes, kuhakikisha kila kitu kinakuwa bomba kabisa.
Yeah.
Yeah. Hivi matamasha kama haya Kahama huku huwa yanatokea mara kwa
Yeah.
Yeah.
mara au ni kwa sababu tu hivi mara moja moja kama hivi Wasafi Festival tena mpaka labda festival nyingine huku Kahama matamasha kama hayo yanatokea mara ngapi?
Yeah. Okay, this one right here. Yeah. 2, 1. Yes.
Kwa kama ndani ya huu mwaka ni tamasha kubwa ile ambayo limetokea kwa mara ya kwanza katika manispaa ya Kahama.
Oh yeah. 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 I see you.
Yeah.
Ladies.
Ilikuwa bado halijatokea.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ni mara moja moja, sio mara kwa mara.
Yeah.
Oh, inakuja
Yes.
Kwa mara moja moja. Lakini kwa experience
Mara moja.
Oh yeah. 2, 1.
yako wewe mzee wangu, jinsi ambavyo unafunga funga say na nini hizi drums na nini, usiku wa leo tutegemee kupata sound ya drums ya aina gani, kwa sababu wewe ndio unasimamia hapa mzee?
Yeah. Oh yeah. 2, 1, 2. Uh-huh. Yeah. Yeah. Yeah.
Usiku wa leo kwenye DJ Drums itakuwa kinyamwezi sana kutokana kwamba setup inayofanyika hapa ni setup ya nguvu sana.
Yeah. 2. Right there. Yes. Come. Yeah.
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 Na isitoshe ndio maana tumekuja mapema ili kuhakikisha kila kitu kinakaa fresh kabisa.
2, 1. Yes.
Sawa.
Yeah.
Kufanya sound check na kila kitu kama unavyoona kila kitu kinaendelea kuwa poa kabisa.
Okay. 2, 1, 2. All right. Yes, sir.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, huyu ni mtu ambaye anahusika na drums, anafunga funga drums pale, mziki unatoka vizuri kabisa.
2. Yeah. This one here. Can't close it.
Kama nilikwambia hapa, tutataka kupiga story kidogo na manager Billnass George mwenyewe huyu hapa mzee. Inakuwaje?
Bwana unyama ni mwingi.
Uko fresh?
Ile ile mwanangu.
Mapema sana uko uwanjani hapa leo.
Kazi zetu unajua tumekuja kama kufanya kazi, hatujaja kulala, si unajua? Kwa lazima tuhakikishe kila kitu kiko sawa kwa ajili ya baadaye. Kwenye maandalizi tu hapa.
Festival zote tumeshuhudia ukiwa na msanii wako Billnass na amefanya creativity mbalimbali kwenye mikoa tofauti tofauti. Hapa leo Kahama, hebu tudokeze mzee wangu, kuna ubunifu aina gani? Hata kidogo japo sio wote.
Hiyo sawa unatoa ni sawa unatoa siri ya kambi kwa wapinzani. Kama Arusha tuliingia na ndege, tuliingia na gari, kule tukaingia kama wachawi, sijui kwingine tukaenda kama kanisa, sijui hapa tunaingia na nini.
Na mapikipiki yale
Yote inaweza kutokea mwanangu.
yote inaweza kutokea.
Yote inaweza kutokea.
Na madansa pia wale wamejipangaje? Kwa sababu niliona jana pale kwenye VIP party kidogo tu lakini walikinukisha. Sasa leo vipi?
Sasa wale ndio shughuli yao. Yaani wale walivyoacha shule tu wakaanza kucheza muziki, yani ndio mambo yao yale. Kwanza kufanya lolote ile na wenyewe wategemee chochote kile.
Msanii sasa hivi amepata muda wa kupumzika, lakini au maana sije baadaye tena Billnass amekwenda Billnass afu Billnass kumbe hajatokea. Hebu tuambie kama meneja, msanii kapata time ya kupumzika
Yaani msanii tangu ametoka kwenye pre-party hajaamka mpaka sasa hivi.
mpaka sasa hivi?
Ni anakula, anakunywa maji, matunda, chakula, ajiweka sawa.
Bahatisha sana George. Bana, huyo ni George, meneja wa msanii Billnass.
Hamna noma.
Tumepiga naye story nyingi sana hapa, nakwambia leo kitanuka. Kama mikoa mingine wameingia na makanisa, mikoa mingine wameingia na kama wachawi, mikoa mingine wameingia na mapikipiki kama Arusha na magari pia tuliona.
Wasafi Festival behind the scenes all access.
Yes, behind the scene ya Wasafi Festival, wakati nafika Kahama na timu yangu nikapigiwa simu na Chucks, yo kuna mtu anaitwa Diamond wa Kahama. Nikasema hapana, inabidi nimtafute. Nikamvutia waya, ameibuka sasa, niko naye hapa sasa, anaenda kuongea naye tujue kweli Diamond wa Kahama anafanana kweli na Diamond wa Dar es Salaam. Niko naye hapa pembeni yangu, mzee wangu, inakuwaje?
Babu ni gudi.
Uko vizuri?
Unyama ni mwingi zaidi ya roho mbaya, ni wa kumwagika.
Bwana mzee wangu hapa Kahama, wewe unafahamika kama nani? Kwa yule ambaye anatazama sasa hivi hapa behind the scene ya Wasafi Festival, lakini afahamu niko na nani?
Upo na Simba. Unajua unyama ni mwingi zaidi ya roho mbaya.
Simba la Masimba Dangote.
Masimba na Masimba Dangote. We zombi.
Ozombe.
Eh bana, unyama ni mwingi ndani ya mwaka huu, nadhani kuna surprise kubwa sana ya mzee baba CO Simba Diamond Platnumz. Mapokezi ni makubwa sana, kwa hiyo tumemwandalia ni mambo mengi afu muda ni mchache, kwa hiyo na muda wenyewe ushaisha, imebaki tu next time tufanye mambo mazuri yani.
Sawa sawa.
Yeah.
Wewe nani alikwambia kwamba unafanana na Diamond?
Watu ni wengi sana ambao wanasema hivyo, na unavyozidi kusupport vitu na unavyozidi kujitengeneza brand. Brand ni hela brother. Mimi sina kitu, lakini sasa ile by the way ukija kuangalia brother, lakini unavyofagilia ile brand ya Wasafi, Wasafi sio brand ndogo. Kwa hiyo unavyofagilia ile Wasafi na wewe uonekane kimuonekano wa Wasafi, kwa hiyo usiangushe brand. Kwa hiyo ndio ikaanza kuimprove hapo, na hata nadhani na 2019 Diamond alivyokuja hapa, tukio lilikuwa ni zito babu, sio hata sikuamini. Sikuamini kabisa.
Ilikuwaje? Hebu tupe story kidogo kwa wale ambao hawatukuwepo.
Babu, ulikuwa ni unyama ni mwingi. Unyama ulikuwa ni mwingi sana. Kwa hiyo yani ilikuwa ni very perfect performance. Uwanja wa Taifa pale, yani nilivuruga. Kwa hiyo mambo niliweza kuona, niliona naye, kwa hiyo yani naye mwenyewe alikuwa na mambo mengi, kwa sababu mtu kuonana na superstar kama yule pale.
Uliperform naye au?
Pa, alafu na wewe huwezi kukaa naye chini ongee naye kwa hapo hapo, inakuwa so haiwezi ku make sense, kwa sababu lazima na yeye angalie huyu mtu. Je, ujio wa mara ya pili huyu itakuwaje? Anaweza kaona ujio wangu mara ya pili akasema kumbe huyu ni damu yangu. Kwa hiyo na kama ni damu yangu acha nifanye kitu. Kwa hiyo na surprise kubwa sana kwa Diamond Platnumz. C
Mara ya mwisho kuonana naye ilikuwa ni 2019.
19
Sasa hivi 2023 unaenda kuonana naye kesho kwenye Wasafi Festival pale Uwanja wa Taifa.
ya.
Umejipangaje? Kwa sababu mengi yametokea hapa katikati, tunajua kwamba Diamond anafanya vitu vingi pia.
Babu, burudani ni nyingi.
Wewe Diamond wa Kahama unafanya vitu vipi na umejipangaje pia?
Yani mpaka leo majibu sipati, yani mpaka leo mebaki katikati. Idi Santos, rafiki, rafiki, rafiki wa kweli ni nani?
We.
Rafiki, rafiki ni ndugu hapo majirani, unapati naye kwa starehe, wakulia nawe msiba. Babu, unyama ni mwingi.
Yeah. Bwana mzee wangu, mzee wangu umejipanga kinoma noma.
Unyama ni mwingi sana.
Wakati nafika imekuwa ni ngumu sana kukupata, nikasema huyu jamaa Diamond Kahama imekuwa ni ngumu kumpata kama yule Diamond ambaye tunaishi naye kule Dar es Salaam, pia ni ngumu kumpata vile vile. Brand yako pia naona kwa nyuma yako yuko body pia. Yaani of course umejipanga mzee wangu.
Of course kuja kuangalia asilimia kubwa sana nikisikia kama tukio la Diamond Platnumz anavyoanguka Kahama, huwa sitaki nifanye macheko, si unajua? Kuna maadui, kuna marafiki, kuna ambao wanaosupport, kuna ambao wasio support. Kwa hiyo lazima uweke kwanza security kwanza, lisije likatokea lolote, si unaelewa? Unavyotengeneza brand, brand sio, yani brand sio kitoto. Yani brand ni gharama. Brand mpaka dunia ikujue sio mchezo. Zuchu aliniposti. Yani niliona kitu cha ajabu sana na Diamond mwenyewe akaposti.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho Diamond anakipitia kigumu sana, kupendwa na watoto wazuri. Kila sehemu atakayoenda lazima watoto wazuri wamfuate na nini. Kwa hapa Kahama mzee wangu Diamond Kahama, watoto wazuri vipi?
Babu ni usumbufu. Tusizungumzie sana. Kwa sababu mimi na mke brother.
Okay.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingine mtu anaweza akafikiria pa baba fulani alizungumza sehemu fulani. Jina la Mondi ni brand kubwa sana.
Yaani Diamond Platnumz ukimzungumzia ni Afrika Mashariki na Kati.
Na Afrika kwa jumla.
Okopa mtu, yani okopa mtu wa namna hiyo hapo. Sio umepata vizuri? Ukizungumzia wasanii bila kumtaja Diamond Platnumz, hujataja msanii.
Kabisa.
Yaani nakwambia kabisa. Kuna wakina Chege, kuna Madi, kuna Mr Nice, kuna Dudu Baya, kuna watu wengi waliotoka nao mbele na nyuma, si ndio? Lakini kuna Ali Kiba, si msemaje mimi vibaya Ali Kiba, si ndio? Lakini sasa ukija kuangalia Mungu akiamua kupatia Afrika au Tanzania, Mungu alituzawadia zawadi ambao watu wengi wa Tanzania hawajui. Diamond ni zawadi. Labda nikwambie kabisa, ni kweli kabisa wazi. Diamond Platnumz ni zawadi ambao katubarikia Mungu kile kipawa akamjalia yeye kuitambulisha.
Kwa Tanzania.
Hivi unajua Tanzania imejulikana kwa kupitia nani?
Diamond.
Sasa wengi hawajui. Sasa mwingine anaweza kwa Diamond bana, sema yani Diamond ametoka kwa Bob Junior. Wewe Mondi kilichomfanya mpaka afike pale ni kwanza discipline. Diamond ana discipline kubwa sana. Alipiga nyimbo My Number One, nikasema jamaa huyu ni mbaya. Nikasikilizia, sijakaa sawa, akapiga remix na Davido. Nikamwambia wadau, babu huyu jamaa harudi tena chini.
Uliwaambia kabisa.
Nilikuwa nishamuona mbele kabisa. Sijakaa sawa, akapiga kazi na Nio, Mary yule. Sijakaa sawa, Black Man Boys.
Nani hiyo?
Hap. Rick Ross. Akasema jamani vipi? Jamaa arudi huyo. Eh? Huku na huku. Diamond ni mtu mwingine, ni African Beauty.
Utakaa sawa African Beauty umalioni wewe.
Babu, hujakaa sawa, rest in peace Costa Titch. Ile kazi babu. Sanka tumela tumela.
Superstar.
Stampa kana kera. Na jina na hela. Ile kazi mwanangu waga na rewind maskani naiangalia. Nasema kuna watu binadamu babu, yani ni wazuri ndio, lakini binadamu yani bora ukutane na simba babu. Lakini
Unajua mzee wangu tunapiga story hapa mpaka kuongea unafanana naye kabisa. Hivi kuna mtu ashatokea akakwambia kwamba wewe mwanangu mpaka kuongea unafanana na mshikaji?
unajua hata mazoezi ya kuimba ni kitu yani unajua kitu ukishakipenda, si unajua lazima ukifuatilie na ukifanyie vitu vingi. Mimi alionifanyaga mimi niamke nazungumza mbele ya media hii hapa ni Ben Pol.
Okay.
Yeah. Ile nyimbo yake wakati wako ndio leo. Na mimi nikaona kwa nini mimi sasa dunia isianze kunijua sasa?
Wakati wako huo sasa.
Ndio wakati wangu. Eh? Mimi ile modo wangu mimi alikuwa ni Ben Pol kunyanyua kabisa. Nikasema ila kweli wakati wangu mimi ndio leo.
Wasafi Festival behind the scenes all access.
Yes, mtazamaji wa ST Bongo kupitia Behind the Scene All Access. Kinachoendelea sasa hivi hapa ni mafundi kurekebisha rekebisha vitu, waya na nini, kwa sababu mvua ilipelekea umeme kukatika kwenye stage. Na kama unakumbuka mchana tulikuja tukafanya coverage ya stage, tukaongea na mafundi, tukaongea na watu ambao wanatengeneza light na nini, lakini umefika usiku wa show yenyewe mvua bado haijakatika. Kama unavyoona hapo kuna video ambazo zinaonekana hapo. Mvua imeanza kunyesha kuanzia saa 12 jioni mpaka mida hii hapa saa 5:05 tunavyozungumza, mtazamaji wa ST Bongo kupitia Behind the Scene All Access, mvua bado haijakata na kuna baadhi ya wasanii ambao waliperform na mvua hivyo hivyo, lakini hapa tuzungumzie hii stage ambayo sasa hivi mafundi pamoja na wafanyakazi kadhaa wanahangaika kurekebisha rekebisha hapo stage, kufuta maji, kupunguza maji, lakini pia kuna vifaa ambavyo vilizima kama unavyoona hapo, ikabidi mafundi waingie tena mzigoni kama wanaanza upya hivi kurekebisha waya umeme wake, kwa sababu ilipelekea mpaka umeme ukakatika kabisa. Hii ni noma sana, lakini watu wa Kahama wanaonekana wana love kiasi gani? Yani mvua inanyesha lakini watu bado wako uwanjani. Tuone itakuwaje. Je, umeme utarudi na wasanii wataperform au show itaahirishwa? Lakini kwa jinsi ambavyo naona hii show leo ipo kwa sababu wasanii wamejipanga, na kuna baadhi ya wasanii ambao wamepigiwa simu wakiwa hotelini wakasema haiwezekani, lazima hii show tuiperform kwa sababu wameshajiandaa vya kutosha sana. Mimi hapa niko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata kila kitu kupitia Behind the Scene All Access ndani ya ST Bongo. Matukio kama haya huwezi kuyapata sehemu nyingine yoyote ile, ni ST Bongo pekee. Yes, Mwadela Kahama, Mwadela baba, Mwadela mayo. Ndo salamu ambazo wanasalimiana huku kanda ya Ziwa, kuanzia Kahama, Shinyanga, Mwanza, Geita, pote huko wanasalimiana hivyo. Kama unavyoona hapa nyuma yangu iko Barnaba Classic na kimvua kinanyesha kama unavyoona, lakini watu bado wapo wanaenjoy burudani kutoka kwa Barnaba Classic. Yuko stejini pale Hivi ndio vitu ambavyo tunataka kuonyesha ukiwa unatazama nyumbani ST Bongo behind the scene all access. Siku ya leo bwana, kulikuwa na mvua kuanzia saa 12 pale mpaka mida hii hapa saa 3 saa 4 mvua bado inanyesha tu, lakini watu wamesema hapana, wameamua kutokea hapa leo bana katika uwanja wa Taifa kuenjoy burudani. Ina maana kwamba watu wana love, si ndio? Watu wana love sana, watu wana love na wasanii wao ambao wamekuja leo hapa. Diamond atakuwepo, Lava Lava, Mbosso na wasanii wengine kibao sana. Sasa shughuli ndo kwanza imeanza. Mimi nataka nikwambie kwamba endelea kutazama ST Bongo, endelea kufuatilia behind the scene all access. Shughuli ndo imeanza.
Wasafi Festival behind the scenes all access.
Yes, tukiwa tunaendelea na behind the scene all access, tukaamua tutembelee sehemu ambayo wasanii wapo. Kuna stage huku backstage nini, madansa ambako wapo wanakaa, wamejiandaje na show, kwa sababu nyuma ya kamera yupo Kisanga, lakini pia kuna stage yuko Barnaba. Tukianza na madansa hapo ambao tumekuja nao kutoka safari mpaka tumefika hapo. Inakuwaje?
Poa, kwa vizuri.
Uko vizuri? Umejiandaje na show ya Kahama leo hapo?
Nimejiandaa vizuri sana ila kutokana na hali ya hewa hii inanifanya ninyong'onyee.
Inakufanya uanze kuwaza, si ndio?
Kwa sababu kuna baridi.
Utatoboa lakini.
Natoboa.
Au vipi? Dati ni aje?
Fresh.
Mbona kinyonge?
Amna, tupo hapo tunasubiri muda wa kuperform.
Nasubiria kuperform. Kote mzingatio lakini au vipi?
Ha, mapema sana.
Bana, ni madarasa ambao tulikuwa nao njiani wakati tunakuja. Hao wengine ndio waenda kupanda mzee wangu na kwaje lema. Unyama. Backstage tumekutana na Temba, mheshimiwa, ni aje?
Safi mambo.
Uko vizuri?
Poa kabisa, niambie.
Umejiandaje na vibe la Kahama mzee wangu?
Mimi kila siku nimejiandaa. Sababu najua nini nakuja kufanya. Siwezi nikafika hapa ndo nikajiandaa. Always mimi niko tayari kwa ajili ya kazi.
Yeah. Nilikuwa napiga story na madansa wenu pale, nimeona wamekula t-shirt ya leo ndio leo. Ngoma ambayo ni mpya mmetoa hivi karibuni na Mbosso. TNC, si ndio? Tutegemee show ya aina gani pale baadaye mkianza kuiperform hiyo ngoma?
Kidogo leo show itakuwa tofauti kwa sababu tutakuwa na dancers, nadhani mwenyewe umeona. Kutakuwa kuna surprise. Nadhani muda unavyozidi kwenda kuna vitu tumepanga vitakuwepo au havitakuwepo, lakini kutakuwa kuna surprise toka tumefanya show leo, kutakuwa kuna utofauti kidogo. Sababu tutaperform nyimbo mpya, tutakuwa na dancers na kutakuwa kuna surprise nyingine wataona stage hii.
Hivi kama nakumbuka vizuri, hii show yako ya ngapi unaipiga ya Wasafi Festival?
Hii ni ya saba.
Ya saba.
Yeah, ya saba.
Inamaanisha kwamba kila mkoa ulikuwa unachapa.
Yes, si ni kupiga tu, tunaangalia watu wana vibe gani tunaweka. Ndio maana tunasisitiza DJ awe makini, sisi tunavyofanya tuangalie na angalie audience inataka nini. Yeah man.
TNC mmeanza kutoa ngoma moja moja ambazo ziko kwenye albamu yenu. Mipango ya video pia zikoje? Kwa sababu naona ni audio zimeanza kutoka.
Video zote ziko tayari. Tumeipa audio nafasi gap kidogo, then itafuata video. Lakini album imetimia nyimbo 14 na video ziko 14. Ni time tukifika wataona video. Yeah.
Inamaanisha kwamba mmejipanga wazee wangu TNC kupambana na hichi kizazi kipya cha new generation ambacho kinajipanga kuangamiza mablaza.
Yeah, kama unakumbuka tulikuwa kambini toka mwezi wa 4 na ile kambi ilikuwa ni kurekodi album nzima. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri tu ifike time kwa sababu unajua kila mtu ana target yake. Kwa kuna target za wasanii mmoja mmoja. Sasa imefika time yetu sisi. Kwa hiyo na sisi tumeweza kuachia na tutafanya launching, nadhani utaona. Na for this time is the time for TNC, Temba Nature and Chege. Yeah.
Pamoja sana mzee wangu.
Shukrani.
Lakini pia ukiachana na Mheshimiwa Temba, tuko na mtu mwenye mapenzi yake, mtu mwenye tanga yake, Kasim. Inakuwaje mzee?
Kama kawa, mambo heri sana.
Uko vizuri? Bwana, hii ni mara yangu kama ya 5 ya 6 nakuona kwenye kila festival.
Nafikiri nimepia mara ya pili sasa kwenye Wasafi Festival ya mwaka huu lakini yeah.
Mara nyingi watu tunakuona tu unatokea kama hivi, lakini ukipanda kwenye stage una perform kidogo. Kwa nini uperform show nzima kama inavyotakiwa na watu wanavyojua uwezo wako ni mkubwa sana?
Yeah, sijui niseme nini unajua, cause this time tumekuwa tuna package fulani tumetengeneza na rafiki yangu, partner wangu Madii. Kwa hiyo unajua Madii sasa ana playlist ndefu na mimi na playlist ndefu. Na wasanii ni wengi. Kwa hiyo tukisema tuanze kufumua mawe, mwisho wa siku watu wengine wanaweza kuwa wanakosa nafasi au tunakula nafasi ya watu wengine. Yeah. Lakini tunatamani kufanya show ndefu sana kwa sababu kama unavyosema ngoma ni nyingi na mashabiki wanatamani kusikia kila ngoma. Yeah, nafasi ikipatikana namna hiyo basi mawe yatafululizwa. Naam.
Mawe mfululu.
Of course, yeah.
Hapa sasa hivi uko kwenye stage, uko Baba Levo, vibe nalisikia huko.
Yeah.
Na watu wamekuja, yani imekuwa ni tofauti kwa sababu kuna kimvua fulani hivi. Kwa tunahisi labda watu watakuwa wachache, lakini vibe kama lote pale.
Yeah.
Kitu kizuri, unajua mashabiki wanatupenda sana sisi, umeelewa? Na unaona mashabiki wanaloa kwa sababu yetu sisi, na sisi pia hatuna budi kuloa kwa sababu yao. Kwa hiyo tunashukuru watu wameitika, na watu ambao wameitika basi inabidi kupewa burudani ya kiwango. Yeah.
Tumekutana na kaka yetu, mtu mwenye aseno yake. Madii, vipi mzee wangu?
Poa, niambie.
Uko vizuri?
Kwa vizuri sana.
Jana nilikuona pale kwenye VIP party pale, Magic 101. Ulionjesha kidogo vionjo, lakini watu wakaitikia, mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana. Leo sasa ndo shughuli yenyewe hapa Kahama. Umejipangaje?
Nafikiri ndo kitu kikubwa kilichotuleta hapa na ndo maana umeona tuko hapa backstage, umeona wana kibao wako backstage. Yote ni kwa sababu ya hili tukio kubwa ambalo huwa linatokea mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo linapofika kwenye mkoa husika inakuwa tena sio Wasafi Festival, inakuwa kama ni sikukuu ya kitaifa. Kwa sababu hapa mimi niko na marafiki zangu wengi sana, nilikuwa naongea nao mchana. Wanaambia bwana, leo hapa kama sikukuu ya Idi au kama Krismasi, watu wako madukani huko wananunua nunua manguo nini. Kwa hiyo hii hata mimi ikani alert kwamba kuna kitu kikubwa inabidi tufanye au nifanye, niendelee kuiweka Bongo Flava kwenye map nzuri.
Lakini pia umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao ukipanda, hata kama tunajua hujatoa ngoma muda mrefu, unatoa ile lakini unasikilizia. Ukipiga zile ngoma zako za zamani, watu mzee wangu wanaamsha. Watu wanaamka na wewe. Unahisi ni kwa nini?
No, watu wanakumbuka zamani, watu wanakumbuka vitu vyao vingi ambavyo wamevifanya zamani, labda kipindi wanakuwa au kipindi wako shule. Unaweza kuta labda kuna wimbo wa mapenzi ya yote ni maisha, mtu anakumbuka labda alikuwa na girlfriend wake shule. Kwa hiyo anakumbuka vitu vingi, unakuta ana enjoy tofauti na akisikia nyimbo za sasa hivi.
Hivi ukiachana hii festival umetufanya tukutanishe hapa leo. Kahama kuja kwako ni mara yako ya ngapi?
Mara nyingi sana naenda kuimba, nafikiri ndo zamu yangu.
Davi.
Fundi manyumba vipi?
Niko sasa.
Kama kawaida.
Namshukuru Mungu.
Umetoka kuperform mzee wangu sasa hivi.
Fresh eh?
Vibe sio mchezo.
Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo unajua. Mungu akiyatenda mema, unamshukuru Mungu kwa kile unachokifanya. Ukiperform ukapata vibe unasema Mungu ni mwema. Yeah.
Hivi ambavyo umeenda kuperform pale, ulitegemea vibe itakuwa kama ambavyo ulikuwa na
Sikutegemea. Imekuwa over maximum, ndio maana umeona sauti yenyewe imekera. Sikutegemea. So mimi mwenyewe nimekuwa surprised. Yeah.
Kuna baadhi ya clip zimeanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii wakasema labda show haitakuwepo leo kwa sababu ya kimvua.
Haiwezi kutokuwepo, iwe jua iwe mvua, Wasafi Festival 2023 hii imeenda.
Hii imeenda.
Yeah.
Bana, ulikuwa ni Baba Levo sana, mfundi manyumba.
Nashukuru sana.
Ametoka kuperform, tumwache apumzike kidogo.
Wasafi Festival behind the scenes all access.
Sasa hapa tumekutana na mzee mwenyewe Papa Barnaba Classic. Mzee vipi?
Inakuwaje? Mzuka.
Uko vizuri?
Bomba sana.
Wewe ndio umekuwa msanii wa kwanza kupanda pale kwenye stage, na ulipopanda tu vibe ilikuwa sio la kitoto.
Noma sana.
Ulitegemea kuona ile vibe kama hilo?
Mimi nategemeaga kufanya kitu kizuri na ninajua watu wanampenda Barnaba Owens. Lakini kama unavyojua tumekutana na changamoto kidogo ya mvua. Lakini the vibe ambayo nimeiona sikutarajia muda ule, lakini watu wana vibe. Na mimi nikasema kama washabiki wangu au mashabiki wetu wa Wasafi Festival wao wamekubali kunyeshewa mvua, mimi ni nani niogope kukiss mahitaji yao? Ndio maana na mimi nikasema iwe mvua iwe jua, hapa kitaeleweka. Na shati nilitupa nikaamua nichukue blanketi kwa sababu ya mashambulizi yaliyokuwa hapo ya.
Wakati uko kule hotelini, najua ulikuwa ushaambiwa kwamba bwana yeye kuna kimvua fulani hivi. Ulikuwa unawaza nini?
Jibu nilomjibu Chobi tu, nipe jibu moja, show inafanyika ifanyike? Akaniambia inafanyika, basi nikamwambia iwe mvua iwe jua tutakesha. Na nadhani mimi nimekuwa msanii wa kwanza kufungua show. Na mbili hapa nimeacha kwenye energy kama ambavyo unaona, as you can see, Tanzania kuna jua, natoa watu jasho kweli kweli. Na hiyo ndio maana halisi ya kuheshimu nafasi. Unajua Wasafi Festival ni moja ya tamasha kubwa na sisi wasanii lazima tuheshimu vitu vyetu vya nyumbani. Nadhani na mimi nimelivika hadhi inayohitajika kama ambavyo wamenivika hadhi ya kunipa nafasi. And that's it.
Kabisa. Hii ni mara yako ya ngapi kuja hapa Kahama?
Hii ni mara yangu kama ya tano hivi, lakini kwa Wasafi Festival ni mara ya kwanza.
Jana sikukuona pale kwenye VIP party.
Nilikuwa na show nyingine kidogo ya kibarua cha serikali hapa Dodoma. So ndo nimekuja leo na ndege ya mchana.
Ulipofika nafikiri ulipewa stori za jana pia, hii ilitokea kama kuna matajiri pale ibwaga sana hela.
Watu wametuzwa sana dola nasikia. Ni jambo zuri, unajua bahati nzuri na mimi mwenyewe ni tajiri, ningekopa ningewatunza tunza wasanii. Yeah.
Kwa hiyo wewe pia ungetuza matajiri wenzio.
Watajiri zangu ningewatunza. Sasa mimi unajua sehemu yenye hela ndio sehemu ambazo mimi huwa nachezaga. Yes.
Bwana, alikuwa ni Barnaba Classic anaongelea kuhusiana na show yake ambayo alienda kuifanya hapa, naye alikuwa msanii wa kwanza kuperform. Anasema hakutegemea vibe ambayo amekutana nalo kwa sababu ilikuwa sio mchezo, na wakati yuko hotelini aliambiwa na Chobi ambaye ni coordinator wa hii show, akaambia bwana, huko kuna mvua, Lakini akukata tamaa akasema bwana mimi ngoja niende, na kaibuka hapa kapiga show kubwa sana. Yes, kwenye behind the scene ya Wasafi Festival All Access kupitia ST Bongo tuko na Selemani mwenyewe, Mbosso Mshedede, inakuwaje?
Shwari kama kaa sana.
Uko vizuri? Bana Kahama, ume experience nini baada ya kupanda pale kuna stage? Maana Selemani imerudiwa zaidi ya mara mbili mzee wangu.
Upendo tu, kwa sababu ukiangalia katika sehemu ambayo ilikuwa na changamoto, mimi mwenyewe nilikuwa najua hadi show itagairishwa ni Kahama sababu ya mvua, lakini umeona watu wamekuja, wameonyesha love kubwa kabisa, manake wana upendo mkubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru wametupokea vizuri, Selemani wao wameenjoy naye. Kwa hiyo tunaangalia Mwanza pia itakuwaje. Yeah.
Lakini pia umeingia na ndala. Hii style ya kuingia na ndala, ulikuwa umepanga kuingia na ndala hivi na manati au ilikuwaje?
Paka nakuja hapa manake ndo nimepanga hivyo. Sio kwamba eti nimekurupuka, nimepanga hivyo kuweka muonekano mzuri wa interest ya show yangu.
Wakati uko hotelini kule, najua ulipigiwa simu kwamba oya, huku kuna mvua. Kichwani kwako ulikuwa unafikiria nini? Kwamba show imeahirishwa au inakuwaje?
Cha kwanza mimi nilimuomba Mungu tutufanikishe leo kwa sababu unajua mara nyingi show ikigairishwa kuna hasara kubwa sana kwa waandaaji. Mbali na waandaaji pia wasanii tunakuwa tuna ratiba zingine. Kama mimi nina kazi Dar es Salaam Jumatano, kwa hiyo Jumatatu natakiwa kwenye riaso, Jumanne natakiwa kwenye riaso na Jumatano nifanye hiyo kazi. Kwa hiyo tungebaki huku ingekuwa changamoto nyingine. Kwa hiyo tunashukuru Mungu watu wamekuja, wametupokea vizuri. Mwenyewe unaona yani kwa mvua ilionyesha, mimi sikutegemea kama watu watakuja hivi. Yeah.
Lakini pia Selemani mzee wangu, imetembea imeenda, unaweza kusema kwamba hii imeenda. Au kupata idea hata kuifanya remix na msanii kutoka nje au hapa hapa ndani?
Idea zipo kufanya remix inawezekana, lakini unajua hizi mambo zinahitaji utayari. Sometimes tunatafuta watu tunafanya nao kazi lakini unakuwa hakuna impact ya kufanya naye. Kwa hiyo mimi natamani nifanye kazi na mtu ambaye nitaona faida yake. Lakini nikisema tu nikafanya na mtu kwa sababu ni wa nje, afu mimi nikakosa kuona faida yake na kwa haina maana. Yeah.
Nikisema kwamba Mbosso ni msanii pekee ambaye anapendwa Tanzania, nitakuwa nakosea au nitakuwa napatia?
Utakuwa unakosea, wasanii wote wanapendwa Tanzania.
Unajua mimi nimesema hivyo kwa sababu kila show nimefuatilia ambayo umefanya kuanzia imeanza hii festival mpaka sasa hivi, yaani hamna show ambayo watu wamepoa, watu wanaenda na wewe tu.
Kweli. Nafikiri mapokezi mazuri ya kazi zangu na ubora, mimi najitahidi sana kufanya kazi nzuri. Mimi mziki wangu najiuza sana kuliko mimi mwenyewe yani. Yaani mimi mziki wangu ndo unajiuza sana. Kwa hiyo nikijaga sehemu hizi ndo nakuwa unagundua kwamba huyu jamaa na mawe mengi amefanya vizuri. Yeah.
Lakini pia siku za nyuma kidogo kuna ile video ambayo ilikuwa na trend ya yule shehe anasema kwamba hii Selemani na nini na nini, mtoto wa Kiislamu unaimba hivi, ukapost ukasema bana jamani sisi tunajitafuta na nini na nini, ni idea tu zinatokea. Baada ya kuiona ile ilikuvunja moyo kwa namna moja ama nyingine, au ilikupa chachu kidogo ya kuongeza nguvu kutoa magoma?
Hapana, mimi hata kuandika niliandika tu, sasa mimi kosa langu nini hapo? Yeah. Mimi na ile inamaanisha kwamba wimbo ni mkubwa, umefika sehemu mbalimbali. Kuna mpaka zinafika sehemu kama zile, maana yake kazi ni kubwa. Hatukuwa na maana mbaya ya kufikisha ujumbe vibaya. Lengo letu ni kumkemea Selemani asifanye hivyo vitu. Yeah.
Yes, kuna behind the scene ya Wasafi Festival All Access kutoka hapa ST Bongo. Tumekutana pia na mwanetu hapa Nengatronics, mzee baba. Wewe inakuaje?
Poa poa, inakuwaje?
Shwari kabisa, unyama mzee wangu.
Unyama kabisa.
Hivi Kahama ni mara yako ngapi kufika mzee wangu?
Kahama itakuwa sikumbuki mara ngapi, lakini ni zaidi ya mara ya 6 au ya 7 kuja.
Kwa hiyo unakuja kuja audience hii ambayo umekutana nayo leo, umeizoea kukutana nayo unapokuja kila siku au leo ni tofauti kidogo?
Kama mara zote kuna kuwaga na vibe. Leo nimekuwa surprise kwa sababu kuwa na mvua, kwa hiyo sikutegemea hii hype ambayo nimekutana nayo. Lakini wana hype sana Kahama. Yeah.
Ngoma Maokoto umeiperform pale, imeua kinoma, lakini kuna ngoma nyingine ambayo umeipiga pale, watu wameenda na wewe mwanzo mpaka mwisho. Unahisi ni kwa nini mwanangu watu wanakuzingatia sana hasa ukiwa stejini Nenga?
Ni katika kuwekeza katika kufanya kazi nzuri ambazo watu watapenda na kuhakikisha wanatengeneza muziki mzuri. Yaani kazi yako ni maandalizi mazuri studio, lakini kumshirikisha Mungu katika kila kazi, sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anatoa hizo baraka. Yeah.
Mara mwisho tumepiga story na wewe ukatuambia kwamba ngoma hii hapa ya Maokoto ndio itakuwa ngoma yako ya mwisho kutoka mwaka huu. Bado plans ziko pale pale, umebadilisha mawazo kwa sababu mwaka unaisha, afu kuna mafestival mengine yanakuja huko mbele, inabidi ngoma ziongezeke.
Yeah, kama unavyoona maokoto yanazidi kuwa kubwa kila siku. Yeah, kwa hiyo plan inaweza ikawa hivyo au ikabadilika. Tunaangalia, lakini maokoto imekuwa ni surprise kila siku inazidi kuwa kubwa na inaongeza fans wapya, deals na vitu vingi sana. Kwa hiyo yeah.
Hivi plans za kuwa na remix ya Maokoto vipi?
Zipo kuna baadhi ya artists ambao walionyesha interest na nimepokea verse za baadhi ya wasanii. Kwa hiyo tunaangalia pia kama tuende na remix ya Maokoto au wimbo mpya uanze. Yeah.
Hivi Nenga, kuna vitu gani ambavyo vimebadilika sasa hivi kwenye maisha yako baada ya kupata mtoto? Kujiona kabisa mimi nishakuwa baba. Kuna vitu vipi ambavyo vimebadilika kwenye maisha yako?
Viko vitu vingi. Kuna vitu ambavyo vinashikika na kuna vitu ambavyo havishikiki, yani wala hauwezi yani siwezi kuzungumza ukanielewa, yani inakuwa ni vitu vya kihisia zaidi. Nimekuwa baba, umeelewa? Yani mabadiliko ambayo obvious mtu yote ambaye amekuwa baba na familia, kuna mabadiliko atakuwa nayo ambayo yanaonekana na ambayo hayaonekani, ambayo yanaweza kutambulika kwa kawaida na mengine ambayo ni nature ambayo labda siwezi kuelezea mtu akaelewa, ila vitu ambavyo unaweza ukavizungumzia ni vingi: ratiba zangu, muda wangu wa kukaa na mtoto, baadhi ya tabia zangu, umeelewa? Kuna vitu vingi siwezi kufanya kwa sababu najua nina mtoto na mtu ambaye ananitegemea na ananihitaji katika muda ambao yeye bado hajakuwa na utambuzi wa kitu chochote. Kwa hiyo anahitaji uangalizi wa hali ya juu, anahitaji malezi mazuri ili ajifunze vitu vizuri. Kwa hiyo pia anahitaji uangalizi wa ziada, kwa sababu sio mtu ambaye anaweza kufanya maamuzi kama mimi au wewe, bado anatakiwa kuamuliwa, na katika kumuamulia lazima umuamulie katika vitu chanya zaidi na vitu ambavyo vitamjenga zaidi. Yeah.
Simu gani ambayo ukipokea utawahi kusolve tatizo ambalo limetokea ghafla? Simu ya mtoto kuhusu mtoto au simu ya mama watoto?
Ikitokea
Ikitokea umepigwa simu nyumbani, bana kuna tatizo fulani na fulani, ikiwa tatizo la mtoto au la simu ya mama watoto, kitu gani cha kwanza unaanza kukisolve hapo? Tatizo la mama watoto au la mtoto kwanza?
itakuwa la mtoto, kwa sababu mtoto hana means nyingine ambayo yani hana means nyingine zaidi ya baba yake, umeona, na mama yake kwa wakati mwingine. Kwa hiyo inapotokea mwanangu anapata changamoto, kwa sababu hana dada, hana kaka wa kusema ataweza ku nini, umeona. Na unajua mtoto wako wewe zaidi ndo unaweza wakati upo hai na wakati upo wewe zaidi ndo unaweza kujali au kufanya kile ambacho anatakana kufanyika kwa wakati huo. Lakini mama yake ananitazama, ananitegemea naye mimi, lakini kwa namna nyingine ni mtu mzima, kwa kuna jambo anaweza akatatua aidha kiakili, kikawaida, tofauti na mtoto. Yani mtoto hana hata option ya kusema kwamba atawaza utambuzi wa changamoto aliyokuwa nayo kwa wakati huo. Kwa hiyo ukipigiwa kwamba kuna changamoto inayomface yeye, maana yake ni changamoto inahitaji msaada sio tu wa kwangu mimi, wa mtu yote ambaye anaweza kwa wakati huo kumsaidia. Lakini mama yake kuna namna anahitaji zaidi msaada wangu, lakini kuna namna kama mwanadamu na umri aliokuwa nao, kuna vitu kwa asilimia chache anaweza kuvifanya, lakini mtoto hawezi. Hana kitu ambacho anaweza akafanya mwenyewe ambacho kitaleta matokeo chanya kwa kuamua kwake au kujitatulia tatizo lake. Nadhani iko hivyo. Lakini so far pia mama watoto ndo first priority, sababu ndo amemleta mtoto. Yeah.
Lakini pia Nenga, wanasema mtoto akiwa mdogo, kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, unaweza kugundua kipaji chake akiwa bado mdogoni. Na siku hizi imekuwa rahisi sana, ukishajua kipaji cha mtoto akiwa udogoni, unaweza ukamtafutia sehemu hii ambayo amebase, akaendelea kuwa nayo, mwisho wa siku ikaja kuwa ni kipaji chake na ikamuingizia hela baadaye. Sasa hivi Nabil unaona mpaka sasa hivi alipofikia ana kipaji kipya na kuonesha mbele yako.
So far ni mtu tu wa kujaribu vitu vingi, anapenda kujaribu jaribu vitu. Na unajua yuko katika umri wa kujifunza. Kusema exactly kitu fulani, sababu yeye hajui kitu chochote. Ukimwekea mpira hapo anaweza akaushika, akaurusha, akiona watu wanaucheza ataucheza, akiona watu wanacheza muziki naye atajifanya anacheza, akisikia katuni naimba naye ataimba, na unajua. Kwa hiyo huwezi kusema moja kwa moja kitu fulani hiki ndo kitu chake. Anajaribu vitu ambavyo viko mbele yake na ambavyo anaviona. Kwa hiyo anaweza kawa na talent ya kitu labda ambacho so far mpaka umri wake sasa hivi hajakutana nacho au hajakiona. Sababu the more atakutana na experience, atasafiri sehemu mbalimbali, the more atakutana na vitu ndo anaweza kufanya utambuzi kati ya hiki na hiki, passion yake iko wapi zaidi na yeye ni bora katika eneo gani zaidi. Yeah.
Kuna siku mama yake ameposti passport ya Nabil kwamba ni tayari yuko akiwa bado mdogo vile anaweza kusafiri nchi kadhaa. Kuna baadhi ya watu wakawa na doubt wakasema, mtoto bado mdogo lakini kashapatiwa passport. Ni kwamba hii mipango ya kumtengenezea mazingira hayo yalianza toka amezaliwa au imetokea tu ghafla?
Ilikuwa hivyo kwa sababu wakati amezaliwa ilikuwa ni miezi kama hii ya high season, yani kwamba kwa sababu alizaliwa mwezi wa 8.
Kwa hiyo ni miezi, unajua kuanzia mwezi wa 9 mpaka wa 12 ni miezi ambayo wasanii wanakuwa na shows nyingi, vitu vingi. Kwa hiyo mamake alipumzika kidogo, mtoto alipofika miezi 3 ikawa anaweza kusafiri. Na kuna safari zile za lazima na hawezi kusafiri bila mtoto sababu mtoto ananyonya. Kwa hiyo ibidi alipokuwa tu ana mwezi mmoja ilibidi tumtafutie passport ili isizuie katika kusafiri na kumwombea baadhi ya visa za nchi ambazo alitakiwa kwenda, na bahati nzuri nchi zote ambazo aliweza kupata visa na of course hawezi kutambua, lakini memory zake zipo. So far mpaka sasa hivi anaweza kuwa ameenda nchi zaidi ya 8, unaona. Kwa hiyo katika umri ule at least pia passport inakuwa imegongwa gongwa. Naamini hata akifika miaka 2 labda anaweza kama ameshajaza passport ya kwanza. Umeona, au kabla ya miaka 2 anaweza kama ameshajaza. Kwa hiyo baadaye akiwa na passport mpya itamsaidia baadaye pia. Huwezi jua baadaye labda tunaweza tusiwe na uwezo wa kumsafirisha kiasi hiko, lakini basi asipate tabu hata kupata visa za baadhi ya sehemu. Awe na yani hivyo, awe katika muda huu ambao tuko nao na nafasi tuko nayo, vitu vingi ambavyo tunaweza kushare naye, tunashare naye na yeye baadaye iweze kumsaidia.
Na Abi ndo bosi wako sasa hivi pale, ushawahi kusema kwamba yule ndo bosi wako, yani kama yeye ndo mwenye biashara ya Nengatronics ndo yeye.
Of course Nengatronics ni ana bill. Mimi na biashara zangu zingine ambazo na zenyewe pia akipatikana mdogo wake tutamkabidhisha nyingine. The more hivyo hivyo, kwa sababu wao ndo wanakuwa na baadaye watakuwa na idea kuliko sisi, wanajua vitu na nini. Kwa hiyo mimi naijenga Nengatronics, na akiwa mdogo anakuwa hivyo, ana visit, anaona watu, anaona ajue, yani Mungu akimjalia awe na uelewa, anajua kabisa njia ambazo babake anapita. Kama kwa sababu sisi tunadili na vifaa vya electronics, tunaamini baadaye inaweza sio, of course focus yetu baadaye ni kudili na vifaa vingi vya electronics. Kwa hiyo wakati tunakuwa na hivyo vifaa vingine tofauti tofauti, baadaye atakuja ata take over na kuendelea.
Yes, behind the scene ya Wasafi Festival All Access. Niko hapa na mzee wa simu, unapokeaje? Tajiri mwenyewe Lava Lava pamoja na DJ wake DJ Juki. Mzee, nakwaje?
Bana kama kaa bro.
Uko fresh?
Kwa sawa bro.
Hongera kwanza kwa show kali, audience imeitika ya Kahama.
Thank you so much bro. Thank you so much.
Yeah. Ulikuwa unategemea hivi kwa sababu naona kwanza performance wangu mpaka una mchanga kwenye jacket hapo.
Bana kikweli kama ni moja kati ya mkoa ambao waniangushagi. Nafikiri wana mapenzi makubwa sana kwa wasanii, so ikiwemo mimi pia wananionyesha sana upendo. Imagine nimepanda baada ya Simba. Can you imagine?
Sio mchezo.
Simba akimaliza show alafu unapanda wewe alafu unapata vibe bado. So energy ilikuwa kubwa, mimi nawashukuru sana na kiukweli performance ilikuwa nzuri, mimi nawashukuru yeah.
Combination yako wewe na DJ Juki, yani sio mchezo, kila mkoa mkienda lazima muue. Huwa mnatengeneza before hii combination au kwa sababu tayari ni DJ wako mnafahamiana kwamba ikitoka ngoma fulani naingia ngoma fulani?
Kila kitu ambacho unakiona stejini tumekaa tukakiplan, kimeundwa. Hata labda mwanzo ilikuwa labda haionekani, naona kipindi hiki watu wanaona sana ile I mean chemistry yetu. Lakini sisi tulitengeneza, tulikuwa tunaamini siku moja Juki atafika wakati atakuwa mkubwa. Umeelewa? Ile mawasiliano yetu tuliwatengeneza. Ndio maana sasa hivi imekuwa rahisi. Umeona, unajua watu sasa hivi wanaanza kuona muda huu, lakini sisi muda mrefu tuna hiyo mawasiliano mazuri. So ni kitu kikubwa, namshukuru Mungu kwa kweli ametuongoza, tumetoka mbali sana.
Kabisa.
So tunaomba tuendelee kutuweka. Unajua sasa Juki sasa hivi anakuwa star. Unaona bana, anajulikana, anafanya ma interview.
Anafanya interview.
Asija wakambadilisha kichwa.
Sikia huku, sio siku moja wakakubadilisha mawazo ukamtoroka tajiri bwana akakutoa huyo.
Hamna, haiwezi kutokea. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tu, tunajua binadamu husda nyingi pia na nini. Kwa tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kutusimamia na azidi kutuongoza kutoka hapa tulipo tufike kule tunapopataka kupafika. Yeah.
Lava Lava, idea ya kuja na singeli ya tajiri ilikujaje? Kwa sababu tumeona ngoma ilienda kama yenyewe, tajiri imeenda. Ikaja singeli. Tena kitofauti kabisa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, Tajiri ni moja kati ya wimbo mkubwa sana. Mimi kati ya kitu ambacho nakisubiri sana ni yale maoni ya watu ya kusema wimbo bora wa mwaka ni wimbo gani. Nitaona hii industry kama ina fitna ama haina. Kusema kweli, Tajiri ni wimbo mkubwa sana. Ukiusikia tu unakupa option ya kufanya mambo mengi sana. Unaweza kuona Tajiri nimetoa kipindi ambacho kuna vurumai nyingi Instagram, kila mtu anang'ania kuwa namba moja mpaka mwakani. Wimbo umekuwa umepick sana, msemo umetembea sana, remix ni nyingi hazihesabiki man. So mimi nilikuwa naona kuna uwanja mpana wa kufanya kitu kingine, so nimefanya kitu kingine. Na kama hivyo unaona original song nachukua kijiji, remix nachukua kijiji, yani tena remix natoa mpaka ma DJ wanakuwa mastar, yani can you imagine wimbo ni mkubwa kiasi gani? Kwa hiyo hivyo mzee wangu.
Lakini pia leo hapo mzee wangu uko peke yako wewe na DJ tu. Mzungu wetu yuko wapi?
Wife yuko nchini kwao. Unajua sasa hivi nafanya kazi, niko busy kweli yani. Unajua wenzetu wale tofauti ya sisi na wale wanahitaji sana time ya kukaa pamoja. Kwa hiyo ni bora umkwepeshe, umwambie bwana nenda nyumbani, mimi nafanya vitu vingine. Lakini ningekuwa nchini hapa tungesumbuana sana.
Nataka tuwe pamoja, mimi na kazi zingine, sio vitu hizo. Yes.
Lakini sasa ndani nasikia kwamba nataka kumweka ndani kabisa awe official jiko.
Inshallah fitna ni nyingi. Hapo hiyo ubaya ukitangaza mwanamke, wanawake wanakuja wengi zaidi wale ambao maibilisi. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu, unajua ya mwisho huyu kwa hivyo, yeah.
Toka umemtangaza kwamba yule mwanadada atakuwa ni shemeji yetu rasmi, kaanza kumpost na nini. Ni wadada aina gani wengine ambao nataka kuja tena, kwa sababu najua ni nafasi hiyo. Yaani ukiwa single wawaji, lakini ukiwa kwenye mahusiano wanakuja.
Ni wengi sana. Mimi imagine maisha yangu tu ya kisanaa wanawake ni wengi. Kwa hiyo baada ya kumtangaza wife pale, ai DM zinajaa sana. Yaani sijui nisemaje. Yes, yani la, yani ibilisi.
Lakini bahati nzuri sielewi Kiswahili mzee. Hata zile DM za Kiswahili sizielewi zile, wewe unasoma.
Yule tulivyoanza mahusiano ilibidi nimueleweshe mazingira yangu yote ya sanaa. Mimi natongozwa kila siku. Wanawake wananipenda sana, tukienda sehemu unaona wadada wanataka picha, wanataka kukumbatia, wanataka kufanyaje. Kwa hiyo uzuri ameelewa kile ambacho. Japokuwa kuna muda inamuia vigumu kuelewa kila kitu, lakini ndo mapenzi, tunapambana, tuna solve na nini vinaisha.
Mwaka ndio huo mzee wangu unaelekea ukingoni kuisha. Tajiri limetoka na Singeli pia limetoka. Yote nafanya vizuri. Tunamalizaje huu mwaka au tunaachia haya yaendelee kufanya vizuri ndio utafunga nayo?
No, hapa tukirudi Dar es Salaam kwenye wiki kuna kitu nitatoa. Lakini pia baada kama ya wiki kadhaa nitatoa wimbo saa rasmi. Yes. Kwa hiyo
Bwana umetisha sana mzee wangu, tukuache upumzike. Sema umetisha sana, tukuache upumzike.
Thank you, thank you.
Yes, behind the scene ya Wasafi Festival All Access kutoka hapa ST Bongo. Design kama unaenda kuimaliza hivi, show umeziona kuanzia msanii wa kwanza Barnaba Classic apanda pale kaamsha kinoma noma mpaka msanii wa mwisho ambaye ndio yuko kwenye stage sasa hivi hapa ni Mr Blue Baisa. Nyani Zee. Ndio kwenye stage sasa hivi hapa, kwa tunaelekea ukingoni kabisa. Sasa wakati tunaenda kumaliza kabisa hii shughuli, tuko na mwenye shughuli yake hapa, CB Sniper.
Oi. Yeah.
Yeye ndio ka connect coordinate kila kitu hapa.
Yeah.
Mzee vipi?
Kama kaa.
Kama umeonaje experience yake, kwa sababu mvua kidogo kama inataka kutuchanganya hivi.
Dai bwana, ilikuwa noma kwa sababu hali ya mvua ishatukuta kwenye ma event. Nakumbuka 2010 na 2020 tumewasha, ishatukuta Dodoma, ishatukuta Arusha, lakini ilikuwa ni kipindi ambacho show ishaanza, mashabiki washaingia ndani, ila hii kwa mara ya kwanza mvua imetukuta kabla show haijaanza. Saa 12 mvua imeanza kunyesha, kwa hiyo wote tulipagawa hadi saa 4 mvua inanyesha, uwanjani hamna watu, wasema hapa tunafanyaje mzee wangu? Kwa hiyo ikabidi tufanye nini? Tuforce tu hivyo hivyo. Wale ambao kwa tayari washaingia wale wachache, ikabidi tuforce hivyo hivyo. Akaanza Barnaba akaamsha watu wakaanza kuingia. Kumbe watu walikuwa wamekaa pembeni wanasubiri mvua ikate, lakini wanakama, tunashukuru sana, wameingia katikati wakati mvua inaendelea, sio inaendelea kama unavyoona. Hatukutegemea kama itakuwa hivi. Tukasema watu tuendelee tuna show. Tunamshukuru Mungu.
Mwanzoni wakati umeanza kuona mvua inanyesha saa 12, kichwani kwako kwa unafikiria nini? Kwa sababu niliongea na Barnaba akaniambia ulimpigia simu kwamba wewe huko kuna mvua, yeye akamwambia bwana liwalo na liwe, mimi nitakuja tunaua.
Yeah. Tulikuwa tunafikiria kwanza, najua tulichokifanya alikuwa tunaambia sasa hapa wasanii bwana, mvua unajua kuna muda kama ilipungua hivi. Kwa hiyo tukaambia bwana wasanii bwana, sasa hivi inabidi tupunguze dakika zetu za kuperform. Wasanii labda fulani anaperform labda dakika 30, mwingine labda dakika 15, dakika 20 hivyo hivyo. Kwa hiyo inabidi tuzipunguze ili kila mmoja aperform. Sababu uweza kuperform dakika zako 30, wengine hawaweza kuperform sababu hatujui mvua itaendeleaje kule. Kwa hiyo tukawaambia bwana, kuna mvua huku hali jinsi ilivyo ni ipo hivi. Kwa hiyo kila mmoja ajipange, apunguze playlist yake, ngoma zake katika playlist yake apunguze. Kama una ngoma 16, perform ngoma 10, perform kama una ngoma 10, perform ngoma 6 au 5. Kwa hiyo tunawapa taarifa wasanii ili wajiandae kisaikolojia. Na tunashukuru wasanii wote wamefanya vile, wamefanya show kali. Wewe umeona show kali wameua.
Mkoa unaofuata ni wapi mzee wangu?
Mwanza. Mkoa unafuata ni Mwanza, wajiandae tu. Jumamosi ijayo Mwanza. Umeona surprise walipata watu wa Kahama. Hawakutegemea kama Simba atakuwa ni msanii wa 4 kutoka mwisho. Sio, unanielewa? Kwa hiyo na si watu wa Mwanza wawai. Tunaposema bwana Wasafi Festival imetua Mwanza, wa hii ni sehemu ya tukio. Watu yale mambo ya zamani kusema nakuja saa 4, nakuja si saa 5, nakuja saa 6 kwenye show yashapita na wakati. Yanabadilika sasa hivi, ndio maana kuta Barnaba akaanza show, Diamond Sengine akaanzisha show, you never know. Kwa hiyo kama una msanii wako bora uwai upate wasanii wote. Ukisema msanii wangu yeye nimsubiri ndio mimi nianze, ndio mimi nianze kuja kwa Wasafi Festival za ukala za uso. Sababu itabiriki ratiba yetu. Leo itaanza Blue, leo Blue katufungia show.
Umeona?
Noma sana.
Yeah.
Bwana, niko na CB Sniper, huyu ndio coordinator wa show nzima kuanzia zimeanza za Wasafi Festival. So tumeenjoy kuanzia tunatoka Dar kuja Kahama na tuenjoy pia kurudi kutoka Kahama kwenda Dar. Mimi naitwa Chucks Official. Hii ni Behind the Scene All Access kutoka hapa Kahama, na yote haya unapata kupitia ST Bongo. So tukutane Mwanza. Bye bye.
Wasafi Festival behind the scenes all access.